Usajili wa msimu huu tumeona mmesajili pasipokuwa na kocha rasmi, pengine ilikuwa ugumu kwenu kama viongozi?
Nadhani kupitia nyinyi waandishi wa habari ni vizuri tukapeleka elimu ya soka kwa watu wanaosoma na mnaoongea nao. Kila msimu unapoisha kunakuwa kuna technical report ambayo inaandikwa.
Oh, okay.
Klabu ya mpira sio kocha. Kocha ni sehemu ya klabu ya mpira. Klabu ya mpira kwa mfano, timu ya wastani tu ina watu 15. Sijui kama mnalielewa hilo. Kwa hiyo kuna watu wengi sana kwenye klabu ya mpira. Kuna watu wanafanya tathmini ya timu ambayo sio kocha.
Watu wa scout.
Analyst.
Okay.
Kuna watu wanafanya analysis ya timu, ya opposition, ya wachezaji. Kwa hiyo mnapata ripoti. Kwa hiyo mnajua kabisa kwenye msimu wetu huu eneo linalotakiwa kufanyiwa marekebisho ni eneo 1, 2, 3, 4, 5. Ili la kwanza. La pili, je, kulingana na mikataba tuliyokuwa nayo ni wachezaji gani ambao wataondoka kwenye maeneo gani? Hii ndio inakwambia sasa unahitaji wachezaji hawa. Anayetafuta wachezaji sio kocha, ni scout. Sasa ndio kazi ya scout inakuja. Scout anaenda kumeet demand yako. Unakuja kusema bwana, mimi nataka mtu wa aina hii. Scout manake ni mtu ambaye yeye anatafuta vile vipaji kwa upana katika soko refu kabisa, ndio anakuletea bwana, kulingana na mahitaji yako. Wachezaji wanaofit kwenye maeneo haya ni hawa. Ndio maana unaweza kumwona Ahoua mchezaji bora wa ligi ya Ivory Coast, mnaenda kumtoa kule kumleta huku. Hii ndio nataka mjisifu wa Tanzania kwamba sasa ligi yenu namba 5 Afrika inaweza kavutia MVP wa nchi.
Okay.
Na hapa mnamzungumzia Ahoua tu sababu Ivory Coast ni bingwa wa Afrika, lakini mzungumzie mtu kama Mutale naye ni MVP wa Zambia.
Mutale. Okay.
Kwa hiyo ni ligi ambayo you guys natakiwa mujisifu sana, lakini msijisifu kupitiliza, kwa sababu tukijisifu kupitiliza tutabweteka. Unaona eh? Kwa lazima tujue kuna maendeleo makubwa tumeyafanya, ligi yetu inazidi kuwa bora zaidi, ushindani unakuwa mkubwa sana, kwa sababu hatu look down kwa Yanga na Azam. Waziri amesema vizuri sana, vilabu vyote vimepandisha mpira kwenda juu, na wote mmeona hata timu iliyoshuka daraja iliyoenda kwenye playoff ilikuwa Tabora, imerudi tena juu.
Mheshimiwa Ndumbaro.
Hizo ni ishara za kwamba ligi ilikuwa ni timu nzuri sana. Kwa hivi hizi ndo analysis nazotegemea sisi tuzifanye, tuangalie mpira kwa mapana sana. Mpira wetu una grow, unaona which is a very good story kwa Tanzania. Lakini pia tufanye analysis. Nadhani mara nyingine hamchambui sana, unaona hamchambui kwenda kwenye kazi ya kocha ni nini, unaona nani anatafuta wachezaji huyu kama ni scout. Simba tuna mtu kama Mels, very very good, very good scout.
Focus.
Mels anaijua sana soka la Afrika. Na mnapo yule ndio anaenda kuanalyze huyu mchezaji aina gani atakazokuwa fit, unaona, na mnakwenda tena mnapima labda list yake na scout mwingine, kwa mnaangalia soko la Afrika.
Okay.
Ndio maana ukiangalia soko la Afrika, mnatoka huku mnaenda kumchukua MVP wa ligi ya Ivory Coast mnamleta huku. Mnatoka kule mnaenda labda Zambia mnamchukua MVP wa kule mnamleta hapa. Mnatoka hapo mnaenda kumwangalia Mganda anayecheza Ghana. Hebu angalieni hiyo analysis. Unaona eh? Kwa hiyo ndio inatakiwa muangalie vitu kama hivyo, mseme kwamba kwa kweli tunapiga hatua kubwa sana.
Kwa hiyo
Sio ka pre-season ni Misri. Labda washabiki wa Simba na wanachama wanajiuliza kwa nini mliamua kuichagua nchi ya Misri katika jiji la Ismailia kwa ajili ya kufanya pre-season?
Pre-season ni nini?
maandalizi ya awali.
Pre-season inatakiwa iwe na vitu visivyopungua 3 hadi 4. Wachezaji wametoka likizo, wanaporudi wanahitaji high intensity exercise, mazoezi ya nguvu. Alafu watafanya kitu tunaita recovery, alafu watafanya trials, alafu watakuwa timamu kucheza mechi. Hii sasa ni rai nyingine kwa wafanya biashara na watu wanaotafuta fursa kuona umuhimu wa kuwekeza Kwenye soka na michezo, kwa mfano, tunakoenda kuweka kambi ni hoteli ambayo ina viwanja, ina gym ya kutosheleza, ina vyumba vya kutosheleza, ina ma swimming pool na kila kitu katika eneo moja. Pili, kumbuka nilichokueleza, high intensity recovery trials. Kwa unaangalia tena, je, ninapoenda hapa nitapata mechi za kirafiki na timu nzuri? Ndio unaenda sasa kusema nichague wapi. Jingine unaangalia weather, hali ya hewa. Kwa unaangalia, je, nikienda Afrika Kusini sasa hivi nyuzi joto 4, itakuwaje? Unaona, yani you look into so many things. Kwa unaenda Ismailia, Ismailia sio mji busy sana kama Cairo, unaona eh? Lakini pia weather condition inalingana kidogo na Dar es Salaam, unapata facilities, unaona eh? Mnapata trials, unaona eh? Lakini pia mnapata concentration. Ndio kitu kingine tena kinachotafutwa, concentration. Ukiwa uko karibu, uko Bunju pale ukapigiwa simu, halo, unaitwa nyumbani. Lakini mnapokuwa kule kunakuwa kuna focus.